Kwa majina naitwa Martha Wanza, nafanya kazi na shirika linaitwa YWCA Kenya ama Young Women Christian Association. Yes, Nairobi.
Shirika hilo linafanya nini?
Hilo ni shirika la kwanza ni la wanawake ama laongozwa na wanawake, na sana sana tunafanya programs tofauti ambazo zinasaidia wanawake na vijana kwa ujumla, mojawapo ikiwa ni mambo na security, that is like PCVE, preventing and countering violent extremism. Tuko na project kama hiyo, and then tuko na ingine ambayo ni ya masuala ya wanawake, sexual reproductive health and women rights, and then tuko na ya climate change also. Pia tunajaribu tuna link na gender, vile tunaweza fanya vile climate change ina affect people in line with gender.
Haya, so leo uko Kigali na umekuja kuandamana na watu tofauti wengi sana kabisa katika kikao cha Women Deliver. So unajisikiaje?
Kwanza nasikia furaha sana na nasikia pia kubarikiwa kwa ajili ya kupata hii nafasi ya kuweza kufika hapa. Si kwamba nilipanga, lakini Mungu aliniwezesha nikaweza kufika hapa na kukutana na wanawake kutoka nchi tofauti ambao wanafanya masuala tofauti kuhusiana na rights za wanawake. Ni muhimu sana kwa sababu kuna mengi ya kusoma, kuna mengi ya kufunzana, na zaidi kuna mengi unaweza beba nyumbani ukapelekea wenzako.
So, hebu niambie kuna matatizo gani, katika nchi yako Kenya au EastAfrica unadhani vikao kama hivi vinaweza vikatatua?
Ya kwanza ni suluhisho la ya access to health kwa wanawake. I think hiyo imekuwa ni tatizo kubwa kwa miaka, kwa sababu unaweza pata kwa wale wanawake ambao wanaishi kwa kule vitongoji, katika vitongoji duni, unapata kule hakuna hata mahospitali wao kuweza kupata zile huduma kwa urahisi na ambapo tunaelewa kwamba wanawake ni viumbe tofauti kulingana na mambo ya kiafya, wako na mahitaji zaidi ya afya kuliko wanaume. Na alafu pia kuna mambo na leadership ama uongozi wa wanawake vijana wadogo, ni muhimu sana tuweze kupata hizo nafasi. Ni muhimu sana hilo swala kuweza kuzungumziwa, kuhakikisha wanawake wako katika zile wamepata zile nafasi za uongozi katika politics, katika spaces zote ambazo ziko na ambazo wanaume pia wako.
So ukitoka hapa unapanga vipi kutumia masomo, maoni, vitu ambavyo utakujia kujua hapa utavitumia vipi katika community yako pale Kenya?
Shirika letu kwanza ni intergenerational, ni ya kwamba tuko na vizazi tofauti, tuko na generations tofauti ambazo tuko nazo, na mimi nadhani kama tuko na generation kama tano zote tuko nazo katika shirika letu, maana ni membership organization, na katika hilo tunaweza tumia kuwa na conversation ama mjadala kuhusiana na hayo mambo ambayo tuko nayo, na pia kuweza kuambia ni magani ambayo pia tunaweza kufanya, best practices ambazo labda tumesoma kutoka kwa mashirika mengine yanayotoka nchi zingine.
Nashukuru sana. Haya, asante.
Wow.